Hali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, sasa ni wasaa kuweza kujuzana yale yote ambayo yamejiri kwenye meza ya magazeti. Naitwa Clinton Epimaki Bodensa nikiwa na director Wilvin ambaye anafanikisha wewe uweze kunitazama kwa uzuri na uweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Mkononi mwangu leo nimeshika gazeti la Sports Extra ambalo limeandika vigogo wawili Yanga waongeza nguvu Sudani, waondoka na mpishi maalum, vyakula, maji ya kunywa. Baada ya kuwachapa Angola, Simba yaanika siri tatu. Mgunda anza kupiga hesabu makundi kafu, Firi ndiye baba lao. Kocha Mkongo afichua makosa ya Nabi Yanga, ampa mbinu nzito za kutoboa. Nabi Kaze wajifungia kuandaa silaha mpya kuiua Al Hilal. Ilikuwa ni kuifunga Al Hilal, Simba yaipa somo Yanga. Hivi ndio vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye gazeti la Sports Extra leo Jumanne. Lakini pia mbali na hiyo tunaona timu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kuingia kambini kuweza kujiandaa na mchezo wa raundi ya kwanza marudiano kule nchini Sudan dhidi ya Al Hilal, ambao mchezo wa kwanza waliweza kutoa sare ya bao 1-1, lakini wameshaingia kambini kwenda kujiandaa kuwakabili Al Hilal wakiwa ugenini Yanga. Lakini pia nao Simba weekend hii nao kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, katika hii raundi ya kwanza mchezo wa marudiano katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Diagosto. Wakati mchezo wa kwanza iliweza Simba kuibuka kwa mabao 3-0. Nao pia ameweza kuingia kambini kuweza kujiandaa na mchezo huo. Vipo vingi sana ambavyo vimekwenda kujitokeza. Faisal Salum Toto ameibuka kuwa mchezaji bora wa mwezi wa 9 wa ligi kuu ya NBC. Tutakwenda kuzungumza na wadau kwamba wameipokeaje hii tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kutoka kwa Faisal Salum Toto. Lakini pia usisahau tunapewa nguvu kubwa sana J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kunyoa na kusuka mitindo yote, hususan wanapamba maharusi. Wanapatikana katika maeneo tofauti tofauti jijini Dar es Salaam. Wanapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudan mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, lakini pia katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Kibada na Mikwambe. Lakini kumbuka ukiwa unajipendezesha wewe, kumbuka na kupendezesha mazingira yako ama nyumba yako ama ofisi yako. TOK General Supply, hawa ni mabingwa wa kuweza kusambaza, kuuza bidhaa mbalimbali za majumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana Chanika, Nyeburu, mkabala na Kilimanjaro Bar. Lakini pia nakukumbusha wewe mtazamaji wako, ukipata fursa hii ya kuweza kumwambia mwenzako kwamba sisi J&R Mtita TV tunayo fursa sasa ya kuweza kutangaza nawe bidhaa yako mbalimbali. Unaweza kuwasiliana na sisi au kufika kwenye headquarters zetu ambazo zinapatikana pale Mikwambe Maliasili Kigamboni kuweza kujua ni namna gani ambavyo tunaweza kukutangazia biashara yako kwa bei nafuu sana na kuweza kupata wateja rukuki ambao pia huwa ni wadau wetu sisi kama J&R Mtita TV. Nikusiendelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, endelea kuenjoy.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.